So ulikuwa unafanya nini pale getini?
Nimekuja kukuona wewe, ndio maana umenikuta niko pale.
Sasa kwa nini hujaingia ndani?
Ningeingia ndani ningeingia kwa ajili ya Zuri, lakini nimekuja kwa ajili yako.
Kuna tatizo?
No.
Sikuwahi kujua kama Zuri ni rafiki yako.
Yeah, tunasoma wote. She's my friend.
Ah, okay.
Karibuni.
Thank you. Hata
Hivi yule binti uliokuwa naye siku ile nani yako?
rafiki yangu nilikuwa naye klabu, akawa amekunywa sana kalewa, ikabidi nimpe hifadhi tu.
Oh. Sawa. So, ulala naye chumbani kwako?
Yeah. Why that question?
No, nataka kujua tu.
Ni kweli nimelala naye lakini si kama ambavyo unafikiria wewe. It was a friendly sleep tu.
Sawa.
Are you okay? Have to eat.
Mm. Thank you.
You're welcome.
So, naweza kwenda?
Muda umefika?
Yeah.
Okay.
Sure.
Sawa. Nice day, I think. Tutakutana wakati mwingine.
Ah.
Take care.
Okay, bye.
Bye. Hey baby.
Hello, honey. When are you coming back? I miss you, Arlie.
I know, honey. That is still not okay, but I will be there as soon as possible.
Did you succeed on what we planned?
Not yet, but we are okay.
So are we?
Honey, I'm sorry. I'm sorry. I have a meeting. I think I will call you later. So sorry, honey.
Okay, take care.
Tunafanyaje Queen? Maana mpaka sasa naona hakuna biashara hapa.
Waliokataa kufanya biashara ni wafanyakazi wangu, na kila mmoja ana kitengo chake, lakini mimi ndo mmiliki wa kampuni hii.
Umeshasema kampuni haina pesa. Wewe utanunuaje?
Una wasiwasi gani na mimi Bwana Shanta? Ni kweli kampuni haina pesa, lakini mimi Queen ninazo. Nitanunua mzigo, tutafunga biashara.
Sawa. Nakuamini.
Lakini nina ombi moja tu kwako.
Ombi gani?
Kwa kuwa ninanunua mzigo na kuizunguka kampuni yangu kwa sasa, sihitaji nitajwe ama mtu yoyote ajue kwamba mimi ndo ninanunua mzigo huu. Deal?
Hilo wala usijali. Mimi kwangu siri ni kitu muhimu sana kuliko hata hiyo biashara yenyewe.
Thank you. Karibu sana.
Hey.
Mbona wewe una furaha ndugu yangu, umepatwa na nini?
Siku hazifanani, unaweza kuamka leo na huzuni, kesho ukaamka na furaha.
Huyo naye mood swings, muelewe tu.
Au Maliki ameshafanya yake? Okay, sorry guys. Mbona inaonekana kama nimeongea kitu kibaya, lakini it's simple, nimeongea kawaida tu.
Okay, jamani sikilizeni. Producer alinipigia simu. Amesema nyimbo iko tayari. Twendeni tukaisikilize.
Hatuwezi kwenda leo kwa sababu leo tuna appointment na wale watu wa Roshan.
Meneja amesimama.
Kwa hiyo meneja, acha nikubalie meneja wangu. Ila leo hatuna kikao na watu wa Roshan. Watu wa Roshan ni kesho. Twendeni saa hizi kwanza tukasikize nyimbo. Tomorrow ndo tunaenda kwa mambo ya Roshan.
Yeah.
Au mtaki kusikiza kitu kipya kwenye masikio?
We.
Ha?
Tricks forever.
Namalizia tu 1 minute then I'm going. Kwanza.
Ba.
Mariki. Yeah. Nimetoroka ofisini mara moja, sitakuwa na muda mrefu sana wa kupoteza.
Ni kweli na mimi nakuomba samahani sana, nilikuwa na kipengele kidogo.
Okay, lakini next time sitakuwa na uvumilivu hata chembe. Muda wa kupoteza sina.
Nimekuelewa. Aha. Kuna habari gani mpya?
Actually kuna taarifa ambazo sina uhakika nazo.
Nakusikiliza.
Pale ofisini kuna watu wameleta dhahabu, wanadai wanauza.
Wait, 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 wait. You mean dhahabu ya Amari iliyopotea?
Hapana, sina uhakika huo. Sina uhakika kabisa, isipokuwa nimekuambia wewe ili sasa uweze kufuatilia, uweze kujua ndo huo mzigo haula.
Muuzaji ameletwa na nani?
Actually amemleta Queen, lakini watendaji pale wamekataa proposal.
Hivi unajua Queen anajifanya mjanja sana? Unajua? Queen anajifanya mjanja mjanja sana, unafahamu hilo? Yaani ameiba dhahabu ya baba yangu, alafu anataka kumuuzia yeye mwenyewe.
Mariki, nikwambie kitu kimoja, hizo tuhuma ni nzito sana. Hizo tuhuma ni nzito mno. Okay, tunaweza tukasema Queen ni mbaya, sawa, ni mbaya, lakini sio mbaya kiasi hicho. Hawezi kuiba mzigo wa dhahabu mkubwa vile alafu ni mzee, hawezi.
Funguka. Funguka. Pale ofisini mmejazana vipofu watupu.
Sasa unaenda?
Naenda kutafuta ukweli.
Amar.
Listen. Listen to me very carefully. Sitaki kusikia uongo wowote utakaoongea hapa. Mimi na wewe tumeachana.
Ah, no, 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 mume wangu. No. Naomba unisamehe. Oh.
Nikusamehe? Unataka nikusamehe?
Siwezi kurudia tena.
Nimekuona kwa macho yangu. Nikusamehe? Unataka nini? Unataka nini kutoka kwangu? Unataka kuniua?
Hapana, hapana kipenzi. No, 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 no.
Toka nje.
No, baba watoto, naomba uje tuongee kwanza mpenzi wangu. Naomba.
Kuongea na mimi?
Please.
Toka nje, toka nje, nikwambia. Toka nje. Toka. Toka nje.
No, baby, no, baby, jamani.
Umiza, hebu toka nje. Nenda. Shenzi mmoja wewe.
Huyu binti kuna kitu tu ananificha, sio bure.
Mama, unafanya nini chumbani kwangu?
Hii nyumba yote ni mali yangu. Kila kilichopo humu ndani ni cha kwangu. Hata wewe pia ni mali yangu. Ulikuwa wapi? Na hivyo ulivyopendeza. Naenda huko unatumika bure. Mimi nikulishe, nikuvishe, nikupe kila kitu. Then unarudi kwangu.
Sijaelewa kutumika mimi mama.
Utaniambia ulikuwa kwa Queen. Hali Queen nilikuwa naye. Wewe ni msaliti eh? Unaihujumu hii ofisi eh? Hizi pesa zote umepata wapi kama sio unahujumu hii ofisi? Si unajua hapa ndani unalipa kodi, lipa umeme, maji, tunakula na kila kitu. Nikukumbushe, mimi ndio mama wa hii nyumba. Sasa basi, kuondoka humu ndani bila ruksa yangu, ujue umeomba tiketi ya kufukuzwa. Mwanamparamia ukuta kwa Mungu natafutwa wewe.
Hey, S. Mula baby. Ah. Takuwa ni poa kaa ukiniambia una feel fresh, itakuwa inaboa kaa ukinibia my big best. Kinachofuata ni ndoa, waambie wanao kwa kuwa nimeshaloa huu wimbo no dedicate. Saa tunakutana ndo saa tulipendana, saa tunaagana ndo saa tuliwezana, na tukimisiana hizo simu zinakutana, na vile tuna mechi ni nati tunaspana. Bwana S amazing sana, yani ni fire. Oh.
Yeah.
Hey, asante sana.
Au ulikuwa kuna kitu gani uko
Mi kitu ambacho naweza kuwa promise you guys, hii project nimeipenda, ni kitu yani ni noma, ina kitu unajua. Kwa hiyo mimi nitajaribu nitafanya verse.
Yani mimi sina cha kusema.
Unamaanisha collabo?
Yeah, kwa nini siwe?
Oh, surprise.
Yeah.
Mimi sielewi imekuwaje hapa.
Surprise! Oh my God.
Guys, guys, guys. It is a good news. Mula, nice to meet you.
Yeah, okay, thank you, thank you.
Ila girls, hatuna muda wa kusubiri hapa. Bidi tuondoke.
Meneja.
Meneja.
Mipango. Okay.
Let's go.
Okay, nice to meet you guys.
Kiki, okay.
Hi.
Unyama sana.
Okay, tuwasiliana.
Eh, unyama.
Watoto wakali kinyama about life, goddamn watoto.
Yeah, watoto wazuri hatari sana. Noma sana. Amazing, noma sana. Fire.
Wewe umeona?
Hello? Uko wapi Zuri mwanangu? Rosary? Ndo nani huyo tena? Please. Fanya haraka urudi nyumbani. Usiku kama huu sio salama kwa mtoto wa kike kama wewe. Okay, niko hapa na kusubiri.
Ma. Umechelewa leo.
Oh, sorry. Kama uko tayari twende.
Upate breakfast?
No, nitakula mbele. Sorry.
Okay.
Yes, mama. Salama tu, vipi hali? Nzuri tu. Shikamoo mama. Hatujambo, tunashukuru Mungu. Ah, mama, hapana, usiseme hivyo. Ni vile tu ratiba zangu za kazi hivi karibuni zimekuwa zikiingiliana. But nakuahidi hivi karibuni nitatafuta nafasi nije nikuone. Sawa mama, asante. Haya, nashukuru. Bye.
Huyu ni huyu Bi Fatima. Tokea lini mnaongea vizuri na matabasamu yote haya?
Tuondoke. Hello Bianca, how are you? Nimerudi, naomba uje katika hii hoteli ya King Jada, room number 603. Thank you.
Yes, Mwamba. Nimemwona Shanta kwa macho yangu akiwa na Jabari. Wasiwasi wangu ni kwamba asije akachange gear angani na akamuuzia mzigo wote Jabari. Unamaanisha ni biashara yao wote ama? You are very genius, Mwamba. Nina wazo. Watch me.